Kuna utofauti mkubwa sana kati ya mtu mzuri na mtu sahihi. Lakini pia ni rahisi sana kumpata mtu mzuri, lakini si kwa mtu sahihi. Mtu sahihi si lazima awe na pesa. Mtu sahihi si lazima awe na jina kubwa. Mtu sahihi ni yule anayekuvumilia wewe kwa hayo madhaifu yako ambayo wengine wameshindwa kuyavumilia. Wengi wetu tumetoka katika mitazamo na misingi mizuri ya kimaisha kwa sababu tumepata watu ambao si sahihi kwetu. Na ndio maana maisha yetu yamekuwa kama pilau kwa mlenda. Kila mtu ana mtazamo wake wa kimaisha, japo tunaishi pamoja na kukilalia kitanda kimoja. Ni aibu sana. Yaani tunaishi maisha ya kusogeza siku tu, wala hakuna uhakika wa kuendelea kwa pamoja kwa siku za baadaye. Changu si chake, wala chake si changu. Ndio uhalisia wa maisha tunayoishi. Najiuliza, je, kwa mwendo huu tutafika kweli? Na maumivu haya yatakwisha lini? Najikuta sina majibu zaidi ya kububujikwa na machozi yasiyo na ukomo. Somo hili ni kwa wale vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Yawezekana ndio kwanza wako kwenye mahusiano au hawajaingia kabisa.